Ya kibabe. Nimemsikiliza Masau Bwire anapiga piga sana kelele, lakini unajua sasa, unajua mtu anayepiga kelele namna ile alafu hajakutana na sisi, unamwacha achongo. Unaweza ukakuta labda leo ndo furaha yake, kesho sio furaha yake, mwacha atambe. Lakini Mkwakwani Tanga moto, tunakwenda kumuonyesha kazi, tunakwenda kumuuliza ile nini wanakwambia ile ule mzunguko wa pili, ile nini wanasema nini, wanasema tulitoka sare pale, tunakwenda kumuuliza ile sare ilipataje pataje.
Bora Ubora waliokuwa nao.
Unasema nani? Yani kwa ubora nilokuwa nao mpaka kuna timu zinatuogopa sisi, zikituona sisi daima mbele nyuma mwiko mbio. Sisi tunaogopega. Muulize mtoto wa Mudi kama sasa tuogopeki, muulize mtoto wa Mudi anavyotuogopa sisi, ana kiona tu daima mbele. Mtoto wa Mudi lazima asande, anatuogopa, tunatisha kama umeme.
Lakini kwa nini mmeamua kuchapa hiyo chapa ya hatuchezi ngo, lakini wakati mnakwenda kucheza na JKT?
Ndugu zanguni, kwani Tanzania, Afrika na Mashariki na Kati hajui maana ya tucheze? Tushamaliza ule mchezo, yani wanafanya kutulazimisha.
Haihusiani na JKT.
Yani hii tunapeleka ujumbe. Unajua sisi tunavyocheza Tanzania, Afrika Mashariki na Kati au duniani kote, wanajua Dar es Salaam Yanga Afrika zinacheza. Unaona mtoto wa Mudi yuko nchini Morocco lakini asikiki. Tunasikika sisi tu, na hata ukiingia mtandao tunasikika sisi tu. Na ndio maana tumeweka ile hatuchezi ili dunia nzima ijue kwamba kuna watu wanatulazimisha kwamba mechi ya tarehe 8 tulishaimaliza. Sasa hivi wanataka tukarudiana. Ndio maana hata juzi nimewauliza nikasema nitafutie mtoto wa Mudi msimu mmoja tukakutana mara tatu mfululizo, nitajie mwaka gani? Hakuna. Kwa hiyo ndio maana bado tumesema mechi ya tarehe 8 tushaimaliza, tucheze. Alafu ndugu ile wasijisaulishe, tunawakumbusha.
Ili wasijisaulishe.
Yani hiyo kwanza, kama bodi ya ligi alikuwa anajisaulisha, unajua sometime unaweza ukalala ukaamka asubuhi ushasahau. Kwa hiyo hii bodi ya ligi wakiiona kwamba wananchi wako serious kweli wacheze. Alafu niwaambie bodi ya ligi kucheza sio lazima. Kucheza wapo serious. Hapo nimeongea kihe kidogo, yani nimechapia yani. Yani nawakumbusha. Alafu niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari pamoja na bodi ya ligi, kucheza sio lazima. Kucheza ni hiari ya mtu. Si mechi tushamaliza tarehe 8.
Lakini na wao wanasema wao pia hawachezi Zanzibar. Wao wanasema inaitwa hatuchezi international.
Hapo hapo. Na nikwambie kitu. Sasa tunataka tuone ukubwa kati ya mimi na yeye. Sisi tunacheza, tunasema tucheze kwenye ligi kuu, yeye anacheza anasema acheze kwenye CAF. Mimi naona yule mtoto ana hamu ya kwenda kucheza championship. Tena atashushwa yule mtoto yule. Asituige sisi. Unajua baba ameota ndevu na mtoto anataka kufanana. Yaani yule mtoto wa Mudi anataka tuishi misiri ya kambale, baba ndevu, mtoto ndevu, mama ndevu, haiwezekani. Sasa asema acheze afu aone atakachokutana nacho kule. Wewe unafikiri wale kasi wale kurudisha ile barua wamechemka ile ngoma ngumu ile. Hata nani wale nani wabunge wamechemka kule.
Sio wenyewe mliofeli kweli, mzee Utopolo.
Wameona ngoma ngumu ile. Sio tumefeli. Hivi ile ngoma ile wewe unakwenda kuiamuaje? Na wakati kuna kipengele wao bodi ya ligi walijikanyaga kajifunga kifungo nyui pale. Mnamo kwenye mechi ya tarehe 8 saa 4 asubuhi walikaa kikao kwamba mechi iko pale pale na asiyekuja anyang'anywe pointi 3 muhimu. Sasa leo wewe unakuja kutulazimisha na wakati wenyewe mlishasema kwamba asiyeleta timu kwamba ananyang'anywa pointi 3 muhimu. Sasa leo mnaanza kuzunguka kiwambazani, oh sijui kuna mchezo, mchezo utoke wapi?
Lakini wewe kama Mtanzania, kwenye hili swala la mtani wako, unaona bora tu akubaliane na maamuzi ya CAF kwenda kucheza Zanzibar ama irudishwe Benjamin Mkapa?
Na ukimwona kwanza kwenye mambo ya utani nitoe. Yule mtoto sasa hivi sio mtani wangu, mimi watani wangu, mimi watani walioleta timu mzunguko wa kwanza, mzunguko wa pili, hao ndo watani zangu. Lakini yule mimi mtani wangu labda Azamu, hata Songea United ana ubora. Yaani mtoto yule mtoto wa Mudi nafananisha na ile Ken Gold ile. Sema utofauti wa mtoto wa Mudi na Ken Gold. Wale ni Ken Gold waliochangamka. Na siku zote ukimwona mtu anachagua uwanja, ujue pale ana jambo lake. Alafu jana nimemwona yule nani Magori yule. Eti amekaa uwanjani na ubonyeza bonyeza uwanja na luka luka. Akamwambia uwanja uko vizuri. Sasa tupimi uwanja kwa kubonyeza bonyeza kwa miguu.
Tunapimaje uwanja?
Alafu uzuri, alafu niwaambie kitu. Uzuri kafu hajatokea Tanga. Ungekuwa ametokea Tanga ingeruhusiwa icheze Benjamin Mkapa. Kwani mtoto wa Mudi anachoogopa kule Zanzibar nini? Sisi Waberekani tumefurahi mechi ipelekwe Zanzibar. Mimi Mberekani. Alafu mimi kwanza unasema kwanza mimi unavyoona mimi sio Mtanzania, mimi ni Mberekani aka Moroko aka Mwarabu. Yaani mtoto wa Mudi leo anakula 4 kule, akija Zanzibar anakula 5, biashara imeshaisha. Kwani anachoogopa kwenda kucheza Zanzibar? Na wakati yote inaitwa Tanzania, ni muungano wa nchi, tumeungana sasa. Sasa anachokiogopa
Lakini anasema licha kuwa muungano, lakini timu inatokea Tanzania bara.
Tanzania bara, kwani kule kunaitwaje? Au kwa sababu kuna visiwa, lakini inaitwaje? Kunaitwaje sasa? Tumeungana wote, tumekoa Tanzania. Mchanga kule umetolewa kule umeletwa huku, huku umepelekwa kule. Kwa hiyo mtoto wa Mudi ana, na ndio maana hata juzi nimeenda kuchukua ile muungano ile ili ule muunganiko ule uendelee. Sasa mtoto wa Mudi anachokiogopa Zanzibar, anajua mambo ya ukinyemba hauvuki maji.
Kwa mnatamani Naye kwenye FA.
Mtoto wa Mudi, yani mtoto wa Mudi namtamani.
Kama anaweza
Yani mtoto wa Mudi namtamani kama mtoto anavyotamani ubwabwa. Unajua mtoto nani?
Kimbia kila siku.
SGR wapi? Ndugu zanguni, mechi za watoto wa Mudi nyenyewe mnazifuatilia ndugu zanguni. Hivi kwa mechi hivi Polo alivyocheza vinne hivi. Hebu nitajie mechi gani hajatoka na penalti pale. Mechi zote penalti. Hebu angalia ile mechi ile, angalia ile mechi na dakika 140 duniani kote, nitafutie ligi kuu ikachezwa dakika 140, nitafutie kokote duniani kote hakuna. Kwa mtoto wa Mudi ana 140 alafu na penalty moja. Hebu angalia pila ninalolishusha mimi. Pila winome, pila uyangasule, no penalty, no foul, no 140, no offside. Lakini angekuwa mtoto wa Mudi, haya, vipenalty kama vyote. Na yale matendo alomtenda yule mashujaa, Berkane anakwenda kuyalipa kule. Unaambiwa ukiishi kwa upanga utakufa kwa upanga. Sasa nani?
kabisa.
Mutale, watoto wa Mudi nawakumbusha na katikati hapo Buda yule ambaye mimi namuitaga Saido aliyochangamka. Yaani yule ni Saido mtupu, tofauti ni Saido aliyochangamka. Juzi juzi tu hapo alikuwa anasema kiwango cha Mutale kimeisha, msimu ukisha ondoke. Sasa juzi tumeona amekutana marefa wa mchango kule. Kashinda shinda, wamempa ni man of the match. Tayari wanasema kwamba Buda yuko vizuri. Sasa tunauliza watoto wa Mudi. Kwa hiyo msimu ujao bado wapo naye. Yaani ukisikia kwamba watu wanakwenda kuchukua ndele na mfu waliojifia ni watoto wa Mudi. Nimekwambia mtoto wa Mudi kama kweli ana uwezo kwenye ligi kuu kule ambako tunasema hatuchezi. Tunasema hatuchezi, ila kama ana ubora kweli mwambie aingie kwenye finali, apite kwenye finali. Kidume mimi kesho nakwenda kuingia finali kibabe. Alafu mimi natangulia ghetto na namsubiria mai.
Mpanzu nani jamani?
Mpanzu watu washaondoka na kichwa chake huko. Watoto wa Mudi hawana hela kumsajili Mpanzu, tena sio walimsajili, walimchukua kwa miezi mitano kwa mkopo. Na mimi nitaka nishangae, unamsajilije Mpanzu na kati timu yenyewe wa ukoo? Yaani ikitakiwa hela, yani ikitakiwa hela ya kumsajili Mpanzu, akae babu, akae shangaza, akae bibi, akae kaka, mmoja akikataa tu pesa itoke. Unawezaje kumsajili Mpanzu? Asajiliwe wapi? Ona ame muongo yule. Ame unajua kisha kunywa mkangafu na wanzu kina kangala lolote linamtoka tu. Kwani ngoja, kwani huyu ame huyu nani huyu ame si ndio huyu anawaaminishia, anasema timu bora, kumbe timu ni mbovu. Anawalazimisha watu wanaona embe, yeye anasema papai. Ile timu ni mbovu. Ame sana wanawaaminishia watoto mmoja anasema hii ni embe, kumbe si, kumbe papai. Kwa hiyo ame ni muongo. Kwa ame pale na kwa nani? Kwa Mpanzu watu washaondoka na kichwa chake, watu washaruka naye. Sasa msimu ujao watu unaambiwa ugali wa moto, mboga ya moto. Yaani ndani ntiti nje ntiti. Hapa Mpanzu kule Fei, mtoto Mudi lazima akimbie. Watu washaondoka na kichwa chake. Wewe tulia. Unakwendaje kumchukua mchezaji kwa njia ya kikoba? Unamkopa leo na yani kikoba unakopa leo na unaanza kurudisha kesho.
Lakini msemaji lao umemsikia?
Nani?
Anakwambia hivi, aliyekuwa wenu
Ana jipya.
Ana jipya
atakuwa wao.
Nani?
tarabu tu yule.
Nani?
Tarabu tu.
Ya yule nani Fei?
Jeuri hiyo anazo.
Fei alikuwa wenu, atakuwa wao.
Sasa mtoto wa Fei bado nakupa za ndani.
Mpanzu atabaki
Fei Toto.
Mpe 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 mpe.
Fei Toto bado ana mkataba na Yanga. Na ndio maana ukiangalia hata lile sakata la kipindi kile, asingeingilia mama sakata lile, mpaka leo tupo naye hapa. Kwa hiyo Fei Toto anarudi, unaambiwa wahenga anakwambia mwana kondoo aliopotea anarudi zizini. Msimu ujao ndio maana mimi nimekwambiaje? Ya tunapiga tu buba. Unaambiwa huku Fei huku Mpanzu. Yaani hatari msimu ujao mtoto wa Mudi lazima akimbie mechi zote tatu. Watoto wa Mudi wamefuria, angalia convoy ile. Tunatoka zetu Tanga.
Habari imeisha hiyo.
Toto la Mudi acha life, wa Moroko tumetulia tuwezetu Zanzibar.